Ambacho Mungu anafanya. Lakini tunaona jaribio hilo ambalo Ibrahimu anajaribiwa. Ibrahimu jaribio hilo alifanya nini jamani? Alilishinda. Unajua niseme hivi, kuna wakati Mungu anatujaribu, anatujaribu. Upendo wa Ibrahimu na tumaini lake la maisha yote vilimfanya amtolee Mungu mtoto wake wa pekee Isaka sadaka ya kuteketezwa. Hebu naomba ukumbuke upendo wa Ibrahimu na tumaini lake la maisha yote vilimfanya amtolee Mungu mtoto wake wa pekee Isaka sadaka ya kuteketezwa. Upendo na tumaini. Wapendwa, tunaposema tunampenda Mungu, ujue Mungu ana kipimo. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, anakupima kama kweli unampenda, anakupima kama kweli unatumaini naye. Maana tumaini ndilo linalotufanya tuendelee kudumu kutoa, kwa sababu tunajua ataturudishia. Na lile tumaini lililokuwa ndani ya Ibrahimu, yani nimesema upendo na tumaini ndivyo vilivyomfanya Ibrahimu amtolee Mungu sadaka mwanae, mwana wa pekee. Upendo na tumaini. Mwamini anapokosa upendo kwa Mungu, mwamini anapokosa tumaini kwa Mungu, nataka niwaambie swala la utoaji lazima lipungue kwake. Somo hilo najua nilipewa na Mungu, mara zote nilikuwa sijalihubiri. Mimi tangu mwaka jana, tangu mwaka uanze sijafundisha utoaji, sijafundisha swala la utoaji. Lakini hivi majuzi ni kama Mungu alinipeleka kwenye eneo hili. Sio kama nilikuwa nalo somo kabisa, silifundishi. Sasa naomba kwetu tupate somo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Mungu? Amen. Wangapi wanamchukia Mungu? Wangapi wanatumaini kwa Mungu? Mambo hayo yote mawili ni ya muhimu. Unajua kuna imani, yani kuna upendo, kuna imani, kuna tumaini. Tumaini. Yaani hata mtu anapokuwa anapita katika shida bado anatumaini na ana imani. Sasa Ibrahimu alipoambiwa na Mungu amtolee mwanawe Isaka, yeye alitii, na utii wake ulikuwa wa kumaanisha. Alitii. Ibrahimu anapoambiwa na Mungu amtolee mwanae, naomba uelewe, huyu ni mtoto mmoja. Tunaelewana wapendwa? Ni mtoto mmoja, ni mtoto wa uzeeni, ni mtoto wa ahadi. Tunapokuwa tunaangalia habari za Ibrahimu kumtoa Isaka, ni jambo jepesi kulihubiri, lakini ni jambo zito na gumu kulitekeleza. Kwa hiyo yeye alitii, na utii wake ulikuwa kumaanisha, si wa uoga uoga, ni wa kumaanisha. Ndiyo maana unaona Ibrahimu anapompeleka Isaka eneo ambalo ameambiwa na Mungu, Ibrahimu anachukua kisu. Haijalishi Isaka anamwangaliaje Ibrahimu, anamwelewaje Ibrahimu, Ibrahimu anachukua kisu kwa kumaanisha. Kwa nini ninasema alikuwa amemaanisha? Kuna mambo ya kwanza. Jambo la kwanza nasema akumwambia Sara. Jambo la kwanza akumwambia Sara kuhusu kumtoa Isaka mtoto wao. Alipoambiwa na Mungu alifanya kama Mungu alivyomwambia Mwanzo, yani alivyomwamuru. Hii ilikuwa ni kuamuriwa. Mwanzo 22:1. Alifanya, akumwambia Sara. Ibrahimu akumwambia Sara, hakukuwepo na discussion. Lakini jambo la pili, akumwambia Isaka mwanao wa pekee, kuwa Mungu amesema nami kwamba nikutoe sadaka. Kwa hiyo safari hii unayoiona Tunakwenda na kwenda kukutoa wewe sadaka mwanangu. Yaani kwamba anatembea analia Ibrahimu, mwanangu, unajua unapoona tunatembea hapa na kwenda kukutoa sadaka. Ni Mungu amesema. Ibrahimu hakuwa na majadiliano na safari. Na hapa tukumbuke kwamba Isaka alikuwa mwana wa pekee, mtoto mmoja wa baba ambaye ni mzee, wa mama ambaye ni mzee, mtoto huyu mmoja wa ahadi, mtoto huyu mmoja wa uzeeni. Kwa nini Ibrahimu? Halafu nikajiuliza swali nikasema, hivi ni kweli Mungu anashangaza? Hata mtoto wa ahadi anataka kumchukua, na ni mwana mmoja tu jamaa, na ni mtoto wa uzeeni, na mama aweza kazaa tena, na inaonyesha na baba asingezaa tena. Kwa nini nasema baba asingeweza kuzaa tena? Kama unajua alikuwa na sana ni mzee. Hivi tujiulize maswali. Hivi ninakutolea mtoto nitampata kwa mke gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitampata kwa mke gani? Unajua haya maswali ni vizuri pia tujiulize. Hivi unajisikiaje? Unajua tunaposema habari ya Isaka huwa kuna sadaka maalum ambayo Mungu huwa anasema na mtu. Tunaelewana? Huwa kuna hivi Mungu aliwahi kusema nitolee sadaka maalum? Uruwai. Mungu aliwahi kusema na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwahi kusema na wewe unitolee sadaka maalum? Ulitoa? Mbona mnanyamaza? Katika kitabu hiki cha Mwanzo tunajifunza simulizi ya Ibrahimu na tunajifunza vipimo vikuu vitatu vya Ibrahimu, yaani vya imani. Tunajifunza historia hapa au simulizi au visa vitatu. Lakini angalia simulizi tatu au vipimo vitatu vya imani kwa Ibrahimu. Jambo la kwanza, wito wa Mungu kujitenga na watu wake na nchi yake na kuondoka mpaka pasipo mpaka mahali asipopajua. Unaelewa? Yaani Ibrahimu anatakiwa aondoke katika nchi yake aende mahali asipopajua. Hicho ni kipimo cha kwanza, asipopajua yeye mwenyewe. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na Waebrania 11 mstari wa 8. Mungu anamwambia Ibrahimu, yaani hicho ni kipimo cha kwanza cha imani, imani ya Ibrahimu. Namba mbili, hitaji la kumwamini Mungu kwa ajili ya ahadi ya agano pasipo ahadi hiyo kutimizwa kwa miaka 25. Yaani Mungu anamtaka Ibrahimu amwamini kwa ajili ya ahadi. Unanielewa? Ambayo ahadi hii Ibrahimu anaendelea kuamini mpaka miaka 25 bila ahadi hiyo kutimizwa. Imani ya kweli hujaribiwa. Mimi sijajua wewe Mungu amekuahidi nini, na unajua wengine tunaposema Mungu atafanya huwa wanasubiria kwa muda mfupi. Unajua hata kwenye masuala ya utoaji kuna mtu anatoa anasema niliwahi kusikia tena hiki kisa, niliwahi kusikia kwa watu waliookoka, sijui kama ni mahali hapa, sijui ni wapi, kwamba uwe makini kutoatoa namna hii unaweza ukafilisika. Yaani unaweza ukafilisika. Kwa hiyo unakuta muamini sadaka yake haipandi ila anashuka. Yaani muamini sio kwamba kwa kadiri anavyobarikiwa ndivyo anavyozidi kumbariki Bwana. Hapana, kwa kadiri anavyobarikiwa yani anashuka, apandi. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kupanda viwango. Sema amina. Ibrahimu alikuwa mtu wa kupanda viwango, sio kushuka, kwa sababu alimpenda Mungu na alimtumainia Mungu.
Ndani. Nimesema kipimo cha pili, hitaji la kumwamini Mungu kwa ajili ya ahadi ya agano. Pasipo ahadi hiyo kuona inatimizwa kwa miaka 25. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sasa kama kuna msomaji ungenisomea huko hapo ulipo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Weka kituo kwanza hapo, ni hapo ni tuandike. 15 Mwanzo mstari wa 6. 15 Mwanzo mstari wa 6. 8 mstari wa 18 hadi no. 15 mstari wa 6 na mstari wa 8. 18 mstari wa 9, hiyo Mwanzo. Alafu utaenda mpaka ile 14. Utaangalia na utaenda mpaka 14. Ibrania 11:8 hadi 13. Tunaweza tukasoma maeneo haya.
Mwanzo
12:1 hadi 3.
Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Asante. Hivi unaweza kuona maneno haya? Yaani Ibrahimu anapotembea anatembea na neno. Ibrahimu anaposafiri anatoka katika nchi yake, nchi ya baba yake, anatoka kwa jamaa zake. Ibrahimu anatembea na neno. Mimi sijui wewe unapokuwa unafanya kazi au unatembea katika wokovu wako umeshikiliwa na nini? Ibrahimu anasafiri, haendako ajui, lakini Ibrahimu amebeba neno la uzima la Mungu wake. Ndilo analotembea nalo, anatembea juu ya ahadi za Mungu kwamba nitakubariki, lakini mpaka atoke alipo aende huko asikokujua. Ibrahimu anatembea katika ahadi. Mkristo wa leo na wewe unatakiwa kutembea katika ahadi. Bahati mbaya tumeingia kwenye ulimwengu ambao watu hawafundishi neno la Mungu, wanafundisha maneno yao, na kwa njia hiyo watu wameacha neno la Mungu, wametembea kwenye ahadi za watu. Kuna ahadi ambazo naweza nikakwambia, lakini kuna ahadi ambazo zimeahidiwa kwa ajili yako na Mungu mwenyewe. Tembea katika ahadi hizo. Ibrahimu anatembea katika ahadi.